Mambo vipi?
Fresh.
Sawa. Mimi naitwa Rashidi Abdalla Mohamed Makwiro, aka Chidi Benz, aka King Kong, kutoka La Familia, nawakilisha Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, Africa, dunia kwa ujumla. Ni msanii na mwanamuziki wa hip hop na nafanya muziki kama kazi, nafanya muziki kama burudani, nafanya muziki katika sekta zote ambazo zinanipeleka kufanya muziki kazi yangu na kwa mashabiki wangu na watu wangu. Nashukuru sana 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 sana. Nashukuru, nilikuwa nafikiria labda naweza nikamkuta mtu mmoja au wawili, lakini nashukuru nimemkuta watu wengi na mmeitikia, yani manake nina uwezo wa kusema kuwaomba watu wa muda wao waje kunisikiliza pamoja kwa ajili ya mazungumzo yangu ambayo yaende duniani kwa wananchi na mashabiki wangu. Nashukuru mmefika na I'm happy, yani nimefikia kufanya kazi kisasa kama wenzangu wanavyofanya, na naomba dua kwa wasanii wenzangu wote waendelee kufanya kazi kama hivi, najiombea pia, na karibuni sana.
Chidi, labda tungefahamu lengo la wewe kuwaita wanahabari ni kitu gani ambacho unataka ufikishe kwa mashabiki zako siku ya leo?
Nataka kuwa mnisaidie kuwaonesha mashabiki zangu kwamba nipo salama, naendelea vizuri na nafanya kazi na ninaishi katika maisha ya kila siku ya mwanadamu ambaye anaishi kutafuta njia ya kutokea na kuonesha kwamba vijana inabidi tufanye kazi, tuiunge mkono serikali yetu na tuweze kusaidia familia zetu, na kipaji cha muziki. Kwa hivyo nafanya muziki na nahitaji mashabiki zangu wajue kwamba nafanya kazi nao like very serious, na nimetoa albamu yangu inaitwa Watu Wangu, na nafurahi kwamba mwitiko ni mzuri, na nia yangu ni muwafikishie watu kwamba Chidi ametoa album, iko mtaani inazunguka, na ni album ambayo iko vizuri, ambayo imenifanya niweze kutaka watu wa habari wawaambie watu kila kona kwamba tumsupport Chidi. Anaomba sana support yetu sisi kuwafikishia kwamba anafanya kazi na anaomba support kwenye albamu yake na anaendelea na kazi. Kwa hiyo nia yangu ni hiyo, kuwaambia mashabiki kwamba nimefanya album, nafanya kazi, nimefanya album ya imetoka tayari, na tuendelee kupeana support kila siku.
Okay, Chidi, labda utuelezee sisi wanahabari, albamu yako imebeba takriban nyimbo ngapi?
18.
Ambapo labda umewashirikisha wasanii gani, unaweza kutufafanulia kidogo?
Ya, nimeshirikisha wasanii kama wanne hivi ama watatu, kwa sababu nachukulia kwamba kwa wale wasanii ambao niko nao pale nyumbani kwangu ambapo ndo studio, yani ofisini kwetu, ni kama vile sioni sababu ya kusema idadi, kwa sababu bado ndo tumeanza kazi sisi kama sisi. Kwa hivyo lazima mimi natoka mimi wafuate na wao. Kwa hivyo kuna Baddest ambaye nimeshirikiana naye, nafikiri yeye ndo msanii ambaye lazima nimpe na heshima kama young brother ambaye ameshafanya kazi kadhaa zinafahamika, amepata jina. Yeye ndo msanii ambaye naweza nikasema nimeshirikiana naye na ni tayari mwenye nafasi yake katika muziki. Wengine ni kama hivyo ninavyokuambia ambao tupo nao kwenye sehemu yangu ambapo nafanya kazi sasa hivi. Tunakuja tupo kama ofisi moja. Kuna msanii anaitwa Brian ya ambaye nimefanya naye, yupo pia kwenye album. Kama yupo na Baddest nimefanya naye pia yupo kwenye album. Na kuna msanii mwingine ambaye yupo Kenya, yupo Nairobi, Ambayo ngoma yake imetoka lakini bado hatujafanya video. Kwa hivyo soon nafikiri tutakamilisha video yake, pia itakuwa hewani. Yeah, karibia nyimbo nyingi nimefanya peke yangu kiukweli, kwa sababu nilitaka sana nao kufanya kazi peke yangu. Msanii wa Nairobi anaitwa Scar Mkadinali, ambaye ni ana nafasi nzuri tu Nairobi, ni msanii wa hip hop na anafanya vizuri sana.
Okay, sawa. Mziki umekuwa ni wa kitofauti sana kadri siku zinavyoenda, new generation inakuwa erupt na mziki unabadilika. Sasa katika albamu yako wewe, wengi pia wasanii ambao wamepita wametoa pia album zao. Utofauti wako wa albamu yako wewe na wenzako ukoje? Swali la pili, nini sasa wito wako kwa serikali husika katika kuwasupport?
Si samahani, ningetangulia kujibu la kwanza ili nisimalize.
Haya, okay, sawa.
La kwanza ilikuwa nasema samahani.
La kwanza nilikuwa nataka nijue utofauti wa albamu yako wewe na albamu za wasanii wengine ambao tayari wameshazitoa ukoje? Je, kuna utofauti wowote au ndio kiwango kile kile?
Kama ambavyo mimi pia niko tofauti na wao, nafikiri pia na muziki wangu uko tofauti pia. Tumepishana mada, style, uzito, yani vile ambavyo mimi nafanya kazi yangu kama mimi na wao wanafanya wao kama wao. Kwa hiyo tofauti ni kwamba mimi tu nimefanya katika njia zangu kama mimi, kama Chidi Benz, ambazo ni kali, ni nzuri, kwa kuna ubora ndani yake. Kwa hivyo sijapishana nao sana wenzangu, lakini utofauti wake ni huo kwamba mimi ni Chidi, wao ni wenzangu. Kwa hivyo mimi na vitu kama mimi na vya kwangu kama vya kwangu ambavyo viko vizuri na viko sawa sawa. Ni bora uipate albamu ndio utagundua zaidi utofauti huo.
Okay, swali la pili ni kwamba, ngoja nimalizie swali la pili.
Sio pili.
Swali la pili ni kwamba una wito gani sasa kwa vyombo husika ambavyo vinasimamia nyinyi kama wasanii ili muweze kuzitatua pia changamoto ambazo nyinyi wasanii mlikuwa mkizipata. Kuna watu wengine wanatamani kutoa album mpaka leo lakini bado wanashindwa.
Hivi samahani, wito
Wito au ushauri kwa serikali husika, wito au ushauri.
kuuliza si ujinga, tumesoma wote, lakini kuna kosa sijafikia kwenye
Ushauri.
Nachotaka wito au ushauri kwa serikali husika ambayo inawasimamia nyinyi kama wasanii.
ushauri. Oh, sawa. Ushauri wangu mimi ni kwamba watu wafanye tu kazi, kutokana na kwamba hata mimi nimeanza kazi peke yangu kama peke yangu, lakini nikija nikakutana na wenzangu, wasanii wenzangu, tumejuana, tumepatana, tumetengeneza urafiki, undugu pamoja, tumefanya kazi pamoja. Kwa hivyo nimeendelea na kazi mpaka leo, ndio maana mpaka leo nipo naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ushauri wangu ni watu tuendelee kufanya kazi. Kwa serikali itakuwa bado ni serikali, itabaki pale pale, na watu waendelee kufanya kazi, waendelee kufanya kazi pale pale mpaka itapotokea kuna ushirikiano wa serikali. Lakini kuna vile vitu muhimu kama kodi na nini, hivyo ni vitu vya lazima. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba watu waendelee tu na kazi. Serikali iwe serikali, tusichanganye sana serikali saa zingine kwenye kazi zetu, kwa sababu inabidi mtu ufanye sana kazi, serikali uiache kama serikali.
Chidi, nataka kufahamu kuhusiana na title album yako umeita Watu Wangu. Kwa nini Watu Wangu?
Watu wangu, kwa sababu niliona mimi kama kijana ambaye nimepata matatizo mengi sana, najua wote mnafahamu nimepata matatizo mengi sana kiukweli, kiasi kwamba ilitakiwa ifike muda fulani iza nifariki ama iza niache kabisa, niseme mimi basi tena hapa mimi sihitaji, niko peke yangu, sioni mtu yoyote, sioni jambo lolote, sioni sifa yoyote wala ubaya wowote, yani niko mimi kama mimi. Kwa hivyo itakiwa kweli nikae mbali na kazi, lakini nimeendelea, nimepigana, nimesimama, nimeendelea, nimefanya kazi mpaka nimejikuta niko kwenye mitandao ya jamii, nina mashabiki, nina likes zile na views. Nikiweka kitu hata kama nachana nywele tu hivi, unakuta pale kuna likes 200 na ngapi, na kuna view, na mtu anaweza akakutaipia bwana, wewe bwana, oya hizo nywele kipilipili, sema hivi na hivi, unajua zile.
Chidi anachana nywele wewe.
Yani mtu akosi cha kuniambia. Kwa hiyo mtu anapoteza muda wake kwa kutype kwenye account yangu, kwa kuongea na mimi direct. Kwa hivyo nikasema man, yani watu kumbe wapo, watu wanaangalia, watu wanasikiliza. Naweza kuwa sina watu 100,000, Ama sina watu la milioni 2 au wangapi, yani idadi yoyote, lakini kumbe kuna watu wapo wanaweza kuongea. Kwa hiyo hawa ni watu wangu. Yaani hawa kweli ni watu wangu. Kutokana kwamba unajua ni kazi yetu ushindani. Kuna watu ambao wengi sana washasema vingi kwa katika ushindani ili tu mimi nipotee au nipishe. Lakini check, kuna watu watatu bado wapo. Wanasema mimi namkubali Chidi. Kuna wawili bado wapo. Kuna mmoja bado yupo. Kwa hivyo nikasema sina jina lingine la kuita kwa sasa zaidi ya watu wangu. Yaani kwamba hawa kweli ni watu wangu. Yeah.
Tunaweza tukapata kionjo katika albamu hiyo.
Kionjo sasa nikitoa sasa hivi au nitakupigia wote mmeshauliza maswali?
Mwishoni mwishoni kuna swali huko.
Kuna swali. Hip hop inakulipa ama haikulipi?
Ingekuwa ni lipi msingekuwepo. Ungekubali kuja hapa Mikocheni ghorofa ya ngapi sijui. Au vipi bwana, hakuna ofa ya maji tumetoa wala chips wala ubwabwa wala nini. Wenzangu naona wanatoa ofa. Bwana leo tutakuwa tunafanya na kutoongea na waandishi, tutakuwa kuna hiki na kuna na chai na nini na nini na nini, lakini mimi kiukweli hakuna ofa aina yoyote ile. Zaidi zaidi labda kama mtanichangia baadaye hata nauli na nini. Kwani kitu gani mshikaji wangu? Kwa hivyo inanilipa kiukweli, ndio maana mmeweza kuja kuzungumza na mimi na kuchukua habari yangu.
Walioahidi tu.
Maana unaenda kuipeleka mahala. DJ kakanyaga waya.
Okay. Okay,
Kionjo kimetestiwa.
Chidi, hongera sana bro.
Naam.
Album ya pili toka 2000 yeah, salute sana.
Nashukuru sana. Bwana vipi?
Album ya pili baada ya Dar es Salaam Stand Up 2010 kama sikosei. Hii ni ya pili.
Ya tatu.
Ya tatu eh?
Yeah.
Wow, okay sawa.
Mpaka sasa hivi na album mbili.
Mbili.
Yeah. Kwa hivyo hii mpya ni ya tatu.
Okay, hii ni ya tatu, yes. Sawa. Ngoma 18 sio mchezo.
Na albamu ya kwanza pia ina 17.
Umejipinda. Ina 17.
Albamu ya pili ina 17.
Wow.
Hii ina 18.
Karibia ngoma 40 50 huko.
Kitu kama hicho.
Safi, hongera sana bro. Ni kitu kizuri sana.
Nashukuru sana.
Swali langu
Naweza nikaweka huyu nani hapa juu. Haina tatizo?
yeah, haina shida, haina shida.
Sawa.
Swali langu bwana ni linalenga hasa kuhusiana na wadogo zako. Kuna kipindi uliwaweka mtandaoni, ukamweka Diamond, ukamweka Alikiba, ukamweka Harmonize.
Ewe.
Uliahidi kwenye album watakuwepo.
Walai.
Nimejaribu kuangalia ukuahidi eh?
Sikuahidi. Sikuahidi. Nilikuwa tu nikizungumza maneno matatu kuhusu wao.
Hebu tupe kidogo kuhusiana na hivyo, imekuwaje labda hawapo au wamekataa au hujaamua kuwaweka au ni vipi?
Hata PNC hayupo. Baba. Wapo wasanii wengi ambao wapo. Hii nilisema nilitaka ikasema ngoja nioneshe watu wangu, washikaji zangu kama hivi, najua watu mnaniangalia. Yaani muone bwana Benzi huyu hapo bwana. Bwana Benzi huyu bwana, dai bwana Benzi huyu bwana. Bwana Chidi huyu bwana. Bwana safi bwana. Au vipi? Kwa hiyo nikasema ningeweka watu wengi sana, ingeonekana kama bado nimehitaji msaada sana. Kwa nitaka kutokana ni miaka karibia 10 toka nimetoa album najua.
Yeah.
Ya, kwa hivyo nikasema hii ngoja nifanye sana kazi mimi mwenyewe, niimbe mimi mwenyewe sana, watu wanisikilize, waniangalie, yani niwemo mimi sana. Yeah.
Chidi,
Naam.
umeachia albamu, lakini kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka pia kuna akaunti ya YouTube ambayo ilikuwa unaitumia, lakini hapa katikati ukaja ukaibadilisha. Labda sehemu za mitandao ya kijamii ambazo zitakuwa rasmi kwa mtu kustream na kudownload albamu yako ni zipi?
Sijawahi kubadilisha account, yani account yangu ni ile ile YouTube account inaitwa Chidi Benz, hivyo hivyo kama Chidi Benz. Yeah.
Bwana Chidi,
Naam.
ni kitambo kidogo tulikuwa bado tuna struggle turudi katika level yetu ile.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo tumepitia kwenye hii albamu hii mpaka sasa hivi tuka nani?
Changamoto kwenye album?
Yep.
Kiukweli changamoto kwenye album sijapitia sana. Kwenye album tukiongelea sijapitia changamoto sana kutokana kwamba watu toka nimeanza kuifanya hii album nilikuwa katika mazingira ya watu ambao niko nao.
Yep.
Kwa hivyo studio ipo, kula na kula, madaftari hapo kuandika, peni napata.
Okay. Safi.
Kwa hivyo naandika mziki na record, umeme upo, na record, na record, na record. Kwa hiyo kiukweli sijapata changamoto yoyote ile. Nimefanya katika hali nzuri kabisa.
Safi.
Chidi, imekuchukua muda gani kuiandaa hii album?
Album nimefanya nafikiri kama siku 5 ama 4 kwa kusema kuandika na kurecord, kuandika na kurecord ni siku kama 4 au 5, kwa sababu mtu ambaye aliniambia bwana njoo tukae tufanye kazi, aliniambia mimi nataka album ndani ya siku 3 hizi, which mimi najua unaweza Chidi, kwa ukubwa wako, kwa uwezo wako, kwa kuandika na kila kitu najua unaweza. Na alitaka pia anione kwamba naweza nikapush vipi kutokana Nilikuwa kidogo pia hata mimi mwenyewe kama niko zofu zofu hivi. Kwa hiyo akaniambia bwana, nataka unipe album kwa siku chache tu. Mimi sina muda, lakini nataka unipe album faster. Yaani ukinipa album faster unanifanya na mimi pia najisikia nione kwamba okay, nifanye kazi na huyu bwana kwa sababu kumbe kazi anaweza, ni injini na yuko vizuri. Kwa hiyo nimekama siku 4-5 kufanya albamu. Lakini ile maandalizi kurudia hapa kidogo, kurekebisha, kuweka pesa kidogo, naweza kusema imetumia range kama ya 2 weeks nikakamilisha.
Chidi Benz, labda unauzungumziaje mziki wa Bongo Flava ya sasa na miaka ile ya nyuma ambayo ulikuwa ukihit sana?
Naam.
Kuna tofauti gani kwa sasa hivi na kipi kikubwa ni mashabiki wako wakitarajie?
Tofauti ya mziki wa sasa ni mziki wa sasa na mziki ule wa kipindi kile ni mziki ule wa kipindi kile, lakini mziki wa sasa unaendana na dunia hii ya sasa. Hatukufahamu kama kutakuwa kuna mitandao ya jamii, hatukufahamu kama kutakuwa kuna promotion kwamba wasanii Juma, Rosa, Hamisi, nani na nani na nani hawa wana ofisi yao, wana studio yao, wana kitu chao, wana sehemu yao, wana vitu vyao na radio yao, right? Na huyu Hamisa nani na nani na nani nani pia wana studio yao, wana vitu vyao, wana ofisi yao na radio yao na TV yao. Hatukufahamu. Kwa hivyo kadri unavyozidi kwenda watu wanazidi kujimega kuwa familia moja na mziki wao. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa mziki uko hivyo, unaonekana unatanuka sana, lakini kwa wale ambao wanajitanua wenyewe. Na zamani tulikuwa watu wanashirikiana, radio ni chache, watu wote tunataka radio hizo hizo, na watu wote tunataka tusikize katika radio hizo hizo na TV hizo hizo. Kwa hivyo mziki ulikuwa unasikika sana kutokana na radio hizo hizo na wasanii wote tunakutana hapo hapo. Yaani huyu atatoa ngoma ataweka hapa, mimi nitatoa ngoma nitaweka hapa. Kwa hiyo unasikika, unaangaliwa, unafuatiliwa na mitandao haikuwa. Kwa hiyo watu wanafuatilia radio, kwa hiyo rahisi sana kujua nani mpya, nani amekuja, nani ameenda, nani ametoa kitu kipya. Hiyo ndio tofauti yake.
Lakini nini sababu ambayo inapelekea wanasanii wa kufokafoka, yani kwamba hamdumu ndani ya game muda mrefu, japo mpo, lakini tofauti na hawa muziki labda pengine hawa Bongo Flava,
Nani ambao wanadumu? Bongo Flava wanadumu? Sawa.
yani kwamba kukaa, yani kwa mfano leo ukija kuzungumzia upo, lakini tunahesabu tofauti na wale wengine
Sasa mimi si nipo mpaka leo. Fid Q yupo pia.
kwenye game, yani namaanisha
Kwenye game yupo pia Fid Q. Juma Nature yupo pia. Professor J yupo pia.
Feruzi.
Sasa ukisema tutaje wasanii wote, maana sasa tuseme ofisi ya TRA au tutaje mpaka wanaofagia, wanaosha vyombo, wanaochooni.
Taja bwana, mbona wengine mwataja mzee?
Cha msingi kwamba wasanii wapo na wanafanya muziki kama hivi. Mimi nawakilisha, natoa album kwa miaka mingi. Mimi nimeshinda tuzo yangu ya kwanza mwaka 2007. 2000 na leo ni mwaka gani?
Saba.
21.
Miaka mingapi?
14 14.
Nipo na natoa album na yaani nafikiri sina muda mrefu natoa album nyingine, na leo hii kuja kuongea na nyinyi kikubwa, yani like serious kutoka kwenye moyo ni kutaka kwanza nyinyi mnione. Najua tunaonana kwenye mitandao, kwenye show mara moja moja, lakini mnione na muone yes, Chidi huyu hapa na kweli yuko sawa sawa na yuko tayari kwa kazi na ametuletea album yake na ametoa kweli album, na tuwaambie wananchi Chidi ametoa album. Kwa hivyo kwa jinsi amepigana, amepigana, amepigana mpaka amekuja ametoa album, ni mtu yupo. Sababu wapo wengine ambao wamepigana, wamepigana, wamepigana hawajatoa album. Wapo wengine wamepigana, wamepigana wakaishi katikati wakawa bwana natafuta ofisi na naajiriwa. Umeona? Wapo wengine wamepigana, wamepigana mtu akaona bana sitaki bwana basi. Akachukia kitu fulani ama kitu fulani kikamchukiza. Lakini mimi nimepigana, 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 nimetoa na album na natoa nyingine mwakani Mwenyezi Mungu akijalia.
Chidi, umezungumzia swala la tuzo kwamba tuzo yako ya mwanzo ulipata 2007. Unazungumzaje sasa hivi kutokuwa na tuzo hapa nchini? Tunaona tu tunapata tuzo za wenzetu nje.
Kutokuwa na tuzo. Sasa mziki umekuwa sasa hivi nimesema sasa hivi imekuwa wakina fulani familia yao hii hapa. Wana radio yao, wana TV yao, wana ofisi zao, wana michongo yao, wana vitu vyao. Kama wanapata wao namba za kwenda huko, sio Afrima, sio kwenda wapi, kwenda wapi, wanatoa wanapeana wao. Kwa maana wale kama hawawezaji, hawajui, sio wakali, wale wanapata tabu kwenda, ama wakienda hawapati kile. Kwa hiyo inaonekana hip hop sasa hivi hajachaguliwa mtu, kachaguliwa Khaligraph. Lakini Khaligraph anafanya hip hop. Mbona amechaguliwa mwenzetu?
Si umeelewa? Na ni Kenya, si kwamba nchi yetu ambayo ina wasanii wengi sana wanatamba. Hapana, lakini amechaguliwa mwenzetu. Sasa sisi hapa tumejimega mega sana. Tukiongea watu kama hivi, mtu unaonekana unaongezana ama unaonekana unawasema watu, lakini hii kujimega mega, kujimega mega, kujimega mega, watu wanajimega mpaka na waandishi sasa hivi.
Du.
Yani kwamba kama hivi kuna waandishi kwa fulani mimi siendi kule. Umeona? Kuna fulani anampigia sikiza na nini anafanya wao usiende kule na kutumia tuko pesa hapo nini tulia nini usiende. Na kweli mwandishi anasikiliza anaelewa, anasahau kwamba mwandishi hana upande. Mwandishi ni kama producer wa muziki. Producer anamsikiza Jay-Z story zake, producer anamsikiza Nas story zake, lakini ana record. Umeelewa? Kwa hivyo watu tumejimega mega siku hizi, tumejimega mega. Hakuna ile ushikaji na kati sisi katika kiwango chetu cha muziki kiukweli. Yaani sidhani kama tutakiwa tujimegemege. Watu ambao wanasikika mara kwa mara ni wachache sana. Ni wachache sana. Kiasi kwamba kama kweli tungetaka tusukume mziki kweli kwa maendeleo, au kama serikali ingekuwa inahitaji kusukuma mziki kweli kwa maendeleo, serikali haishindwi kuona muziki sasa hivi unaingiza pesa nyingi. Serikali haishindwi kusema fulani njoo kaa hapa, fulani njoo kaa hapa. Ndio maana kuna wizara na wizara ya burudani, si ndio? Mbona kaeni hapa, nyinyi mnagombana nini? Nyinyi mimi hivi na hivi na hivi, kuna sababu gani? Mbona wewe huna hela kabisa na wewe huna hela kabisa? Wewe huna mziki hata mwingi, hata albamu 10 hujafikisha, wewe hujafikisha hata albamu 10. Nini kinafanya sasa hivi muwe tayari mnagombana, mnafanya nini? Wakati msingekuwa mnagombana, inawezekana mngeleta wasanii wengi tofauti. Inawezekana msingebagua. Inawezekana mngepigwa radio zote, mngechezwa TV zote. Inawezekana hawa wangepigwa huku, hawa wangepigwa huku. Tungesikiza mziki mwingi, tungepata nafasi. Wakina CHID BENZ wangetoka, wakina nani wangetoka, wakina nani wangetoka, yani nafasi zingekuwepo nyingi. Lakini nyinyi mnapogombana, labda nyinyi labda mko wawili au watatu, mnafanya sasa vitu vina mega hivi. Kwa sababu nyinyi ndio labda inawezekana nyinyi ndio mna uwezo, mna mega sehemu kubwa sana. Mnapomega sehemu kubwa sana, inatakiwa nyinyi mjiweze kwa miaka mingi. Mkiwa nyinyi wenyewe yani mmetengeneza vitu vya rapsha rapsha tu vya kujiweza kwa muda mchache, maana yake tunaendelea hivi hivi kwa wachache katika muziki. Kwa hiyo kila siku natamani muziki ukue, muziki ufike mbali, lakini wasanii hatuko wengi. Kwa hiyo hata hamna wasanii wengi wa kufika mbali. Utafika mbali vipi? Tunajihangaisha, tunajichora, tunajizingua. Yaani yeye anayeona mimi niko vizuri sasa hivi, mimi niko safi sasa hivi, mimi ananiambia kitu, huyu ananiambia kitu, mimi siongei na huyu, mimi sitaki na huyu. Yeye yule inabidi atuwakilishe kwa miaka si chini ya 30 40. Which that hutoweza, una miaka mitatu tu minne. Utapiga chini utuambie una mabiashara. Hata ukiwa na biashara 300,000, issue yako ilikuwa ni biashara, issue yako ilikuwa ni utengeneze mziki, vijana waone mziki kama ni kazi, wafanye na wao, waone kama mziki ni kitu kizuri, wazaliane wengi na wengi na wengi, si ndivyo?
Ndio.
Lakini sasa kama wewe unachukulia mimi niko vizuri, mimi niko vizuri, mimi sisemi na huyu, sisemi na huyu, sisemi na huyu, unasababisha watu wanakuwa na mega mega na mega mega, tunakuwa wachache, vita inakuwa kubwa kuliko kazi.
Nishaizungumzia issue ya MB Dogg kwamba alikuwa anaimba vizuri lakini ikafikia time watu wakazuia, ni kama alimkata mabawa, na wasanii wengi mmekuwa mkizungumza hivyo. Hawa ni wakina nani ambao nyinyi mna
Sikusema amezuia. Nilisema MB Dogg ni msanii mzuri ambaye amehit na ametamba sana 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 sana, lakini from nowhere alipotea juu kwa juu na akapotea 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 kabisa, lakini alitokea TikTok, right? Kupotea kwake kwa MB Dogg, labda kwa sababu saa zingine mtu anaweza kupotea kwenye game, watu wakasema labda unatumia vilevi au labda kuna vitu vibaya unafanya. MB Dogg kwa mimi ninavyomjua, namtetea my brother kwamba hatumii vilevi kwanza, ufahamu? Sasa amepotea na hatumii vilevi, amepotea sio mkorofi, sio mtata, ni mtu mpole sana, lakini amepotea na ana bado na record. Kwa hivyo unakuta MB Dogg katika labda sehemu ile alikuwa na wale watu walikuwa nao, kugombana kwao tu, kuna mtu tu labda anaamua tu anasema nitakuonesha, utaona, nitakuonesha. MB Dogg amepotea bila mpango wote, lakini mimi ni mtu ambaye sasa namtetea mpaka kesho. Ni mtu ambaye alihit, mimi namheshimu mtu ambaye amehit kweli kweli. Mimi nimewahi kufikia hivyo, naelewa kichwa kinakuwa vipi baada ya muda. Kwa hivyo najua inamchanganya vipi. Ndio maana kila siku nampa moyo, kila siku nikizungumza mahali popote nampa moyo aendelee kusimama, kwa sababu hata mimi nilifikia hivyo, lakini naendelea kusimama, nafanya. Iko siku itakuwepo chake chake. No.
Kwamba inafika time kwamba mtu anapotea, ama ni wakina nani ambao wanaminya mirija yenu ambao wako nyuma kazi yenu?
Sasa leo tuko sana kwenye kuzungumza albamu yangu na watu wajue kuhusu albamu yangu. Tukisema leo tuzungumze sana stori za wasanii na mikasa, naona nitawanyima vitu ambavyo mnatakiwa kujua. Maswali ya kuhusu muziki na wengine na wasanii yangekuwa machache, ningeomba mimi. Leo sana sana tungewafikishia watu ni fact, right?
Ungepata kionjo.
Tungewafikishia sana kuhusu, kwa sababu naongea mara nyingi kwenye interview sana, na hisi mnaniona nazungumza mara kwa mara story tofauti, na leo tena nikizungumza story tofauti, sasa watu hawatonielewa.
Tupe kionjo.
Labda kabla ya kionjo kwenye hizo ngoma 18, ni ngoma gani ambayo ni pendwa kwako? Zipo nyingi of course najua.
Ngoma 18 zote ni pendwa, zote ni pendwa. Ndio maana nimezirekodi, nimeziweka, kwa sababu nimerekodi zaidi ya nyimbo sio 40 tuseme. Tumepata tabu kweli kuchagua mpaka tumesema hizi hapa tuziweke. Kwa hivyo zote hizo ni pendwa, zote. Hamna ambayo utasema hii ni pendwa zaidi, hii kidogo, hapana, zote ni pendwa.
La nyongeza kabla ya kionjo, zipo ngoma 18 na pengine mashabiki watapenda kuona video ya hizo kazi. Labda imekaaje kwako hiyo? Hizo ngoma 18 kama
Nazungumza na mwandishi, si ndio? Nina video, nimetoa video ya kwanza inaitwa Ilo Ngoma kaka, iko hewani.
video kama
Akaunti yangu nilisema mwanzo inaitwa CHID BENZ YouTube, lakini ipo hewani video inaitwa Ilo Ngoma. Na video inaitwa Jirani ipo hewani. Na video inaitwa Walete ipo hewani. Na hivi sasa na video mpya inaitwa Nalia ipo hewani. Kwa hivyo tayari nina video karibu 4 karibia tayari. Na akaunti yangu simple, jina langu hilo CHID BENZ, ukiandika YouTube unapata video zote na muziki yote.
Zilizobaki vipi video zake?
Asi kama hizo zilivyokuwa hizo za mwanzo pia zilikuwa bado zikafanyika.
Na
Zilizobaki nazo manake soon tu zitafanyika.
yeah.
Utanipa namba yako nitakushtua.
Haina.
Kama kuna maswali mengine ya mwisho mwisho, maana muda
Tupe kionjo shehe.
kionjo.
Au kionjo.
Nataka freestyle.
Cha kwenye ngoma ya kwenye album, eh? Katika albamu yangu na ngoma inaitwa Walete. Ya, na ina video Walete. Jamaa nafurahi bwana. Ina video Walete, ni ngoma ambayo nimewahi kukutana na producer Makochai. Producer wakubwa hao. Akaniambia bwana Chidi bwana, nimesikiza ngoma yako ya Walete, nimeipenda sana. Na nimeipenda tu ilivyo na ulivyoifanya. Nimeipenda sana. Nimemtaja Makochai kwa sababu ni producer, yani kwamba sio yeye aliyetengeneza, lakini yeye ni mtayarishaji ambaye pia ameupenda ule muziki ambao kaupenda mtu, akautengeneza producer mwingine. Kwa hiyo na pia na watu wengine na wengine na wengine wengi mkutano nao wakiniambia kitu kama hicho
Tupe kionjo.
cha Walete, right?
Mm.
Walete, come on, njoo tukisanue yo walete, come on, njoo watujue yo walete, come on, njoo watuone, yeah, njoo watujue, yeah. Flashlight, this money time, baby, Mr. Chidi Benz, Chitty Chitty Chidi Benz, yeah, the Tantana, African chapter, African gangster, ninja, mafia, fukuyuku baka. Na naweza nikachana nikapata mizuka nikaanza kupasuka hapa ikawa noma. Mimi nafurahi kama kuna swali lingine. Yeah, sio mengi, nashukuru. Mimi nafurahi sana bwana, nafurahi sana mmekuja brothers and sisters, nashukuru sana. Kuna ile hali ya watu lazima tutashukuru ukifanya kitu, si ndio? Lakini mimi naomba ili niliseme nikiwa nimesimama. Like serious kabisa. Serious kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu nashukuru sana mmekuja, nashukuru sana. Huwezi amini nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa nasema hivi wanaanza kaja kweli waandishi kweli? Serious, kweli kabisa kweli. Nashukuru mmekuja na nafikiri tupeane support sana kwa sasa kutokana kwamba tunafanya kazi. Hatuna mengine tunaofanya. Respect kwa my brother John by the way na An Entertainment na respect kwa watu wote ambao mpo hapa. Sidhani kama kuna baya yote nimesema, na nafikiri mtanisamehe, na kama kuna zuri lolote ambalo mmeona mnaweza mkaliongezea kwenye sehemu zetu za mitandao za kazini, naomba mniongezee. Naombeni mnisupport, naombeni mnisupport, naombeni mnisupport. Respect and love kwa my mom, Hawa Idi, kaishi kwa tabu sana mamangu kwa takriban kama miaka 8, 9, 7.
Naingia jela natoka, naingia jela natoka, naingia huku napata hiki napata hiki. Mamangu tumbo najua limemuuma sana, mzee wangu najua ameishi kwa taabu sana. Naomba tuwaombee dua, tuwajalie wazazi wetu walioko hai na wazazi wetu ambao tayari wameshatangulia, wote ambao tuko hapa, na tupeane support, love and peace, respect kwa kila msanii, respect kwa kila msanii. Nao na ngoma yangu mpya inaitwa Nalia. Nalia ndio hii hapa na ina video mpya iko hewani. Thank you, peace and love.